Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Ya kwamba wale wanaomuhimidi Bwana siku zote, sio siku moja, wale wanao purpose kuingia katika nyumba ya Bwana kumuhimidi Bwana hata kama wako ndani ya vilio, ya kwamba kutakuwa na chemichemi. Alafu 7 inasema ya kwamba huenda kutoka nguvu hadi nguvu, ya kwamba wanainuliwa katika nguvu hadi nguvu. Wale wanaomuhimidi Bwana, wale wanao purpose kuja katika nyumba ya Bwana, ni ukweli wana magumu, ni ukweli wana vilio, lakini wana purpose kumuhimidi Bwana. Asubuhi ya leo anasema ya kwamba wanatoka nguvu hadi nguvu. 1 Corinthians 10:10 inasema ya kwamba lakini wale wanaonung'unika wataharibiwa na muharabu. So leo siku hii tu purpose kumuhimidi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tusiwe na manunguniko ndani ya mioyo yetu. Tujiwachilie mbele zake tu asubuhi ya leo wakati tunapomuhimidi Bwana. Tunataka kumpa tu utukufu, tumwambie ya kwamba Bwana, utukufu huu wote ni wako. Umekuwa mwema kwetu. Umetuahidia ya kwamba wewe unaenda kuwa ukuta wa moto kwetu. Na Baba, asubuhi ya leo tunakupa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Oh, ya Lord. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Bwana. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Bwana. Oh, umekuwa mwaminifu, nashindwa kueleza, e Bwana. Umekuwa mwaminifu, nashindwa kueleza, e Baba. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Bwana. Umekuwa mwaminifu, nashindwa kueleza, e Bwana. Umekuwa wa ajabu, nashindwa kueleza, e Bwana. Umekuwa wa ajabu, nashindwa kueleza, e Bwana. Utukufu wote Baba. Utukufu wote Baba. Wacha tumpe yeye utukufu wa siku ya leo. Oh, utukufu wote Baba. Wacha tumpe yeye maana anastahili asubuhi ya leo. Utukufu wote Baba. Utukufu wote Baba. Muinulie mikono ukimwambia Bwana anakupa utukufu. Utukufu wote Baba. Utukufu wote Baba. Utukufu wote Baba. Fikiria tu kile ambacho Bwana amekufanyia. Utukufu wote Baba.
Mwinulia mikono siku ya leo. Leo utukufu wote Baba,
Tunakupa utukufu wote Baba,
Utukufu wote Baba, haleluya.
tunakupa Utukufu wote Baba.
Kumbuka tu mahali Bwana amekutoa na umwambie siku ya leo, Baba, ninakupa utukufu wa siku ya leo, kwa sababu Bwana kwanza tu umeniahidia ya kwamba unaenda kuwa ukuta wa moto, na Baba unaenda kuonyesha utukufu wako kwangu. Na Baba, ninapotazama kuna mahali singeweza kupita, lakini kwa sababu yako e Bwana umeniwezesha mimi kupita, na ndio sababu niko hapa Baba, na sikuaibiki siku ya leo, lakini Baba niko hapa kukupa utukufu, na ndio sababu Bwana utukufu wote leo ninakupa siku ya leo, maana Baba sijaona Mungu mzuri aliye kama wewe. Ninakuhimidi asubuhi ya leo kwa matendo yako mema. Sikujua nitafika hapa, lakini Bwana umenisaidia, umenineemesha, umenilinda, umenirehemu. Rehema zako zimekuwa nami, nguvu zako zimekuwa nami, ushindi wako umekuwa nami. Bwana umenishika mkono. Sikujua Baba kuna vita umenipigania, na ndio sababu Baba nimekuja katika nyumba yako kukupa siku ya leo utukufu, kwa sababu Bwana utukufu huu sipei mwingine, ni wewe tu Bwana wa kupokea. Ninakupa siku ya leo, maana wewe ni Mungu mkuu, sijaona Mungu mwingine aliye kama wewe. Unastahili heshima Baba, unastahili heshima siku ya leo. Sijaona mwingine Bwana wa kukupatia wewe, ndiye unayestahili utukufu huu. Bwana ametupigania vita ambavyo sisi hatungeweza. Oh, ametupitisha katika bonde la uvuli wa mauti, fimbo yake na kombo yake imetufariji katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tumpe utukufu, tumwambie yeye peke yake anastahili, anastahili ye Bwana, anastahili yeye peke yake, anastahili sifa zetu, anastahili utukufu, anastahili tumupe wapendwa. Kwa maneno ya kinywa chako mpe utukufu asubuhi ya leo, maana hiyo ndio chakula chake, sifa ndio chakula chake. Oh, unapomfidi yeye, yeye anashusha nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, utukufu wote Baba,
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Utukufu wote Baba,
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Utukufu wote Baba, haleluya.
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Ona mikono yetu Baba,
Twainua
Umenihifadhi siku ya leo ili Bwana nikupe utukufu, na nimekuja Baba kusema uzuri wako, nimekuja kusema ukuu wako, nimekuja kusema Bwana ya kwamba ni wewe Mungu unayestahili asubuhi hii ya leo kupokea utukufu huu. Hakuna mwingine e Bwana, hakuna mwingine anayepokea utukufu huu, ni wewe e Mtakatifu Bwana uliyezimuluku mbingu na nchi, uliye wa ajabu katika maisha yetu. Hakuna mwingine e Mfalme, ni wewe umeinuliwa juu katika miungu yote, ni wewe wa kupokea utukufu, ni wewe ambaye e Bwana you have sustained my life this day, ya kwamba nikakupe utukufu na ninakupa Baba. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni Mungu wa ajabu,